Ittabi'u wala tattabi'u faqad kufitu, fuateni musizushe, mumetoshelezwa nyinyi. Na ni kweli hii dini tumetoshelezwa kwa sababu imewekwa wazi jamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaibainisha mambo yote yako wazi, hakuna usumbufu. Kwa hivyo fuateni tu, musizushe. Muadh ibn Jabal asema inna min waraikum fitan, mbele yenu pana fitna bila shaka, na hiyo mbele yenu pana fitna wakati tulonao, kwa sababu nzama alizozibashiria yeye kwa kuwa zitakuja fitna zitakuwa nyingi. Kwenye huo wakati mali yatakuwa mengi, itafunguliwa Qur'ani mpaka hii Qur'ani isomwe na mtu ambaye ni mu'min, isomwe Qur'ani na mtu ambaye ni munafiki, isomwe Qur'ani na mwanamume, isomwe Qur'ani na mwanamke, isomwe Qur'ani na mtoto mdogo, isomwe Qur'ani na mtu mzima, mtumwa, muungwana. Lakini mwisho Muadh bin Jabal asema yakurubia, kisha asimame mwenye kusimama ayaseme haya. Baada ya kuwa Qur'ani yasomwa hivyo kwa mujibu aliyozungumza, basi awe na wasiwasi mmoja asimame na kuyasema haya, mali nasi la yattabi'uni waqad qara'tu alqur'ana, kwa nini watu hawanifuati mimi na mimi nasoma Qur'ani? Kwa nini watu hawaniandami na mimi naisoma Qur'ani vizuri? Kisha yeye mwenyewe ajijibishe kwa kusema ma hum bimuttabi'i hatta abtadi'a lahum ghairahu, hawa hawatanifuata mimi mpaka niwazushie jambo lingine. Kiwazushia jambo lingine, pengine wao watanifuata. Basi Muadh ibn Jabal asema fa iyyakum wa mabtudi'a, na watahadharisha nyinyi na kila kilichozushwa. Fa inna mabtudi'a dhalala, kila kilichozushwa ni upotevu na kila upotevu ni motoni. Na nawatahadharisha nyinyi na cheleza ya mwanachuoni, kwani sheitani aweza kuzungumza kilma cha upotevu kwa ulimi wa mwanachuoni, bali nafiki pia aweza kuzungumza kilma cha haki. Tuko katika wakati ambao fitna hizo ziko sana, ndugu zanguni. Mtu aone kwamba kwa sifuatwi watanzushe. Kwa nini uzushe? Wacha lile lile. Kwenye kufuatwa hufuatwi wewe, wewe ni kueleza tu. Ikiwa limeafiki na kuwafikiwa aliyekusikiza atakuwa amemfuata Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Haya ndiyo maafa ambayo yameenea katika kila kipembe cha dunia. Mtu kuona hafuatwi atukue fikra ya kuwa watanzushe, basi ndio nitapata kufuata. Hata wale wenye kuzusha wana lugha wanaisema, sisi hatusemi kwamba mtume ni muongo. Mtume si muongo, lakini sisi tumeamua kunena muongo kwa sababu ya mtume. Ulimuaga mtume? Muliagana na mtume kufanya hivyo? Hatusemi mtume ni muongo, mtume ni as-sadiqul amin, lakini sisi wenyewe twasema urongo kwa sababu ya mtume. Kwa hivyo sisi tukimuona mtu aswali, sisi tuwaweza kumwambia tu bwana swali, ukiswali ukitiwa kaburini, hurul aini watakuja pale pale na majagi ya majuisi, kila mmoja atakuwa anapigana anataka kukunywisha wewe, utakuwa na mwangaza, upange faili zima. Na ukiulizwa umetoka, hapana, namvutia huyu ili apate kuswali. Una ulazima gani yeye apate kuswali kwa nguvu? Laisa alaika hudahu, si juu yako wewe nkumwambia tu akiswali fabiha wa neema, hakuswali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muachie ujuzi wake, lakini usiseme kwamba kuwatahazusha ili nimvutie huyu apate kuingia msikitini. Kwa nini usimvutie? Kwa kumweleza athari ya swala. Zadul Maad Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kazungumza athari inayopatikana kwenye mtu kuswali kwenye neno la Mwenyezi Mungu wasta'inu bis-sabri was-salat, katika Zadul Maad kurasa 2. Wewe mwenyewe ukizisoma tayari utavutika kwamba kuwa nalazimika mimi swali niipate athari kama hii ya swala. Kwa nini usitumie mbinu kama hizo ukasema watanimzulie mtume, watanene uongo kwa ajili ya mtume ili watu wajazane misikitini? Wallahi utakuwa umefanya makosa. Ndiyo mauqif ya salafu na saleh kuhusiana na tatizo hili la bid'a lilikuwa wazi sana, na walikuwa wakitahadharisha sana bid'a, kwa sababu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ataka kufuatwa, hataki kuzushiwa, na walikuwa na pupa kubwa sana ya kuishika sunna na kukamatana na sunna. Imamu Ahmad bin Hanbal Aliulizwa siku moja swala hili, ikhwatal iman, arrajulu yasumu wa yusalli wa ya'takifu ahabbu ilayka au yatakallamu fi ahli albid'i, mtu ambaye anafunga na anaswali na anakaa itikafu apendeza zaidi kwako ama yule anayezungumza kuhusu ahlul bid'a na kutahadharisha watu bid'a? Aliulizwa Ahmad ibn Hanbal akasema maneno kama haya: idha qama wa salla wa atakafa fa innama huwa linafsi, mtu akisimama akiswali na akifanya itikafu basi hayo yake mwenyewe. Wa idha takallama fi ahli albid'i, akizungumza kuhusu mambo ya bid'a na watu wa bid'a, fa innama huwa lilmuslimin, atakuwa hii kwa Waislamu wote na kuwatahadharisha. Hadha afdalun. Imamu Ahmad bin Hanbal akasema hili ni bora kwa kuwa sasa la wahusu umma na kuwatahadharisha isichefuliwe sunnatul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndipo aimatul Islam, kwa kumalizia ndugu zanguni, kama Sufyanu Thauri na wengineo walisema haya. Ni maneno mazito ambao hata katika jiji la Mombasa lilileta msukosuko mkubwa sana, lakini hatukuyasema sisi, tumenukuu katika vitabu. Huyu bwana asemaje? Asema aimatul Islam, anna albid'ata ahabu ila iblisa min almasiya. Walisema haya. Sikiliza kwa nini walisema hivyo, tufunge kikao chetu. Bid'a yapendeza zaidi kwa ibilisi kuliko maasia. Sasa angalia, kwa kuwa watu wapenda sana kugeuza geuza, bid'a yapendeza zaidi kwa ibilisi kuliko maasia. Sisi tulitafsiri hivi walivyotupokea kwa kupenda kubadilisha mambo, na kwa kuwa tuko kwenye ulimwengu uongo ndio hukuzwa kuliko ukweli, waongo wamekuwa ndio wakweli, wakweli wamekuwa warongo, haki imekuwa batili, batili imekuwa haki. Ndiyo zama tulizo nazo, mitihani tulionayo. Wallahi, utazungumza maneno ya haki, usajiliwe, itukuliwe kanda yako, ibadilishwe, ukatwe katwe maneno, upachikwe maneno mengine, ichangazwe katika dunia nzima. Na kuna dhuafa uliman. Wajua hatuna ile fikhi sisi ya injaakum fasiqun binabain fatabayanu. Hii nataka itafsiriwe Sheikh, hii aya injaakum fasiqun binabain fatabayanu. Nafikiri nitaichukua hii aya mihadhara ya mbele ya safari inshallah, kwa sababu hapa ndipo ambapo tunapotea mahisabu sana. Kikwetu sisi inapotea maboya sana Sheikh. Wajua atakaoifundisha enda sana Mombasa. Twapotea maboya sana, twapotea mahisabu. Ukipewa neno tayari umelisadiki. Fulani mnafiki yule bwana, fulani hana msimamo katika dini yule, fulani hako katika manhaji yule, yule si mtu wa sunna. Dini hii si yako, huna dini wewe, dini ni ya Mungu. Una kibali kwamba kwa fulani si wa sunna, fulani hako katika manhaji, fulani mzushi. Hivi mimi wallahi alazim, pengine hata mkenda kwenye mtandao mtakuta kwamba kwa zimepatikwa kanda chungu mzima ya kwamba kwa hadha rajulun mubtadi'un, huyu ni mtu wa bid'a, huyu ni mtu la ilaha illa Allah. Sasa ukiniambia kwamba kwa huyu ni mtu wa bid'a, huyu wewe ni mtu gani? Fulani una makosa bwana, madha taqulu fima yahusu fulani, wasemaje kuhusu mwanachuoni fulani, wasemaje kuhusu fulani? Si lengo, si gharadhi hiyo sheikh. Dini hii ina ahadafu, ina malengo, tufuateni barabara kutufikisha kwenye malengo. Leo wewe ukija kuniuliza wasemaje Sheikh Kishki, msimamo wake uko namna gani? Ah, mimi namuona ule sururi yule, mimi namuona ule mubtadi. Shekhe, mana anta, wewe ni nani? Imekuwa astaghfirullah min kulli dhanb. Huko Mombasa shekhe, ukitemka umegongwa red card shekhe, basi hunipina saa ukanipa yellow moja ngawa jamani, kajirekebisha. Wewe mikinena tu kidogo shekhe, kukosea tu kidogo tena kwenye jambo ambalo ndogo tu umenitolea shekhe. Hapana, pepo hii yetu sote jamani, pepo hii si yenu pekee yetu, yetu sote, na ataipata aloifuata misingi ya kumfikisha kwenye pepo. Na hapo wale wanaodai hivyo, wallahi kule tangazo langu, kama vile tunavyopambana na mashia, tunavyopambana na hawa jamaa mnaowajua, Na hawa pia tutapambanani, kwa sababu sisi itikadi yetu alkamalu liman, alkamalu lillahi tabaraka wa taala. Wewe huna ukamilifu yoyote bwana, mpaka umwambie mtu kwamba kule mubtadi ana dini gani yule, shekhe gani yule, shekhe misimamo gani yule, nkelele nyingi tu. Pengine wewe shekhe Suratul Fatiha waisoma kama ule alotawaza kuanza miguu, kisha wantukana. Jamani, tusendeni hivyo, hiyo sio ramani bwana. Twendeni kwa ramani ile maridadi tuliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi kila mtu ana hikma yake katika dawa, na wallahi katika ushauri wa ndugu yangu nimpendaye, kaambia fuata ramani na mapu uliyoichora ambayo ni ya maslahi kwenye nchi ya Tanzania, ili Waislamu wafikie kwenye malengo. Ama kwetu kule sisi tunasema kuna panipa nikupe wawezaye kupanana, kuna panipa nikupe. Niamalize mashairi jamani, niamalize, mutayapata. Lakini wajua ndugu zanguni, katika nasaha tuliopewa na wazee wetu na tunashika hivyo, kama ni kuhusu dawa, vita vita, sisi twendeni tu, hata kama mtu ametoka kwenye mlango wetu Ahlus Sunna wal Jamaa, ukijipa kibali kwamba kwa wewe sasa umekuwa mtakatifu, wote wana makosa, kila mmoja si mwanachuoni, mwanachuoni wewe pekee, hakufanyiki jambo, hakuneneki jambo, na huna kibali chochote. Wazee wetu walitupa nasaha. Kuna nasaha moja katika kupewa, tusema nilipotoa bayana, wajua mimi wameniweka sana kwa internet, ala haki ya Mungu, wakaitukua kanda ya shekhe wakamvuruga ndivyo, lakini sisi tulimwambia shekhe, nyamaza, tuatie sisi. Sisi huu wakivuruga tutavurugana, wenye kusikiza wataijua haki ni ipi na batili ni ipi. Na hakuna katika dunia kusema kwamba kwa sijui haki sijui batili bwana. Tukenda kwa kina Kishki watuambia hivi, tukenda kwa hawa watuambia hivi, tushike msimamo gani? Hivi wewe hujui sukari na chumvi? Huwezi kutofautisha sukari kuwa ntamu na chumvi ni utungu? Huwezi kutofautisha kati ya maji ya mto na maji ya bahari? Hivi huwezi kutofautisha samaki wa mtoni maji tamu na samaki wa kwetu baharini lamu? Huwezi kutofautisha, nkuponda tu, kula tu. Ikiwa uweza kutofautisha hivyo, hata alhaq wal batil unaweza kufanyaje kutofautisha? Bali kuna wakati waweza kuambiwa jambo wewe, lile jambo hata pengine usio na dalili, lakini ikawa hapana, hapa haingia akilini. Nitawapa mfano mmoja. Wasemaje tukimimina ndoo moja katika kaburi baada ya kulifukia? Mafumu? Kisha tukasema maji haya hupasua dongo lote hili mpaka ukapasua ubao, ikenda ikamkia kwenye shikio la maiti, basi maiti kisha akajivurundua vurundua akakati, mimi leo mmekufa. Hon wazimu ama ni akili? Wazimu ama ni akili? Sasa wataka kuniambia kweli, kumbe hikma ya kuwekwa maji katika kaburi huenda ikamuamsha. Umesahau kuwa Al-Albani rahmatullahi alayhi ameihusisha hadithi kubwa ndefu ya mtu akikata dunia elekea akhira akiwa kafiri, na mtu aikata dunia kuelekea akhira akiwa Muislamu, yanayopitika mpaka mwisho katika hadithi inasema humjilia malaika wawili wakamkalisha. Si wewe pilot duniani wampa miongozo aliyoko akhira, tena ummiminie maji ya mashikio kisha asimame kwa oda itokao jua. Adha ghururun wa jahal. Hao umetolea aya, si akili tu umekupa kwamba kwa haya hayalengi, ndugu zangu. Kwa hivyo jamani, tuendeni kwa ramani. Tunapotoa bayana, ninapotoa bayana ya masala ya dini, sikulenga kutukana kwa ya mikao mjini, ila kufahamishana kwa riwaya za yakini, na mimi nina yakini kuna wanaoelewa, ndivyo sivyo? Na wasoelewa wako haweshi ulimwenguni, hawaupi sikitiko moyo wangu na huzuni, njala yao Mungu amewajalia ndanini mikuipaswa kifua eh? Na wasoelewa wako haweshi ulimwenguni, hawaupi sikitiko moyo wangu na huzuni. Duniani neema ziko na pia kuna kunguni, kuna viombe na suni. Unajua suni mbu, yani mbu elewa, yani hapo anakutafsiria bayana. Uzuri wake ni kutasua maneno kwa mwenye akili yake, afafanue mifano, atoe faida zake, ndilo la muhimu mno. Hayawi sawa maneno kwa wenye kufafanua. Ndipo hapo tukasema kuna panipa nikupe kina sisi, Kuna panipa ni kupe wawezaye kupanana, kuna naishi na kope na marefu na mapana na mchama na mapepe, si vitu vya kufanana. Ndipo kukawa kunena hakuvi kama kukua. Tumefahamiana? Hao ni mzee wetu ndio waliotuambia. Kwa hivyo lengo sisi ni kuweka bayana. Baada ya kuweka bayana, ya mwenye kutaka afuate, asotaka asifuate. Aliopewa hidayah taufiki aongoke, hakupewa hidayah taufiki si juu yangu, ni juu ya Allah tabaraka wa taala. Wa ma ala rasuli illa albalaghul mubin. Sasa kwenye haya makala ikasema bid'a yapendeza kwa ibilisi kuliko maasi, likawa kubwa kwa wenye kubadilisha maneno. Watu wanasema kwamba kwa afadhali ushoga kuliko bid'a, tanisamee, wakazungumza hivyo. Nani kasema maneno kama haya? Lakini sikilizeni hao wanavyuoni walisema nini kuhusu haya? Walisema bid'a yapendeza zaidi kwa iblisi kuliko maasia. Ni mtu kumakinika kusema ni vipi maasi, yani ikapendwa bid'a zaidi kuliko maasia. Basi ukapata ufafanuzi. Wakasema lianna albid'ata la yutabu anha, kwa sababu bid'a haisamehewi. Makinika mpaka tufikie mwisho, bid'a haisamehewi. Wal ma'siyatu yutabu anha minha, na maasiya mtu samehewa. Kisha angalia wakatuwekea wazi, maanake nikiacha hapo itakuwaje? Bid'a mtu asisamehewe, mwenye kufanya maasi akasamehewa. Wa maana qaulihim, na maana neno lao, anna albid'ata la yutabu minha, kwamba bid'a haisamehewi. Anna almubtadi'a, wallahi si maneno ya shekhe wangu wala si maneno yangu mimi Bahero. Wasema maana yake anna almubtadi'a ni kuwa mtu wa bid'a, alladhi yattakhidhu dinan lam yashra'ahu Allah wala rasuluhu, aloichukua dini, aloifanya dini ambao haikuwekewa sharia na Mungu na mtume wake. Qad zuyina lahu suu amalihi, amepambiwa uovu wa vitendo vyake. Faraahu hasana, yakaiona ni mzuri. Yani amepambiwa. Jamanini, ni mara ngapi sisi huambiwa kuna haja gani ya kuwafuata kina Sheikh Nurdin Kishk bwana, hawana lolote wale bwana, angalia ndugu zetu Mashia. Tena jamaa usema angalia ndugu zetu Mashia, na Mashia si ndugu zetu. Uko wapi ndugu wetu sisi na Mashia? Yaache nkanda za mbele hizi. Mashia angalia bwana, maskuli, manasari ya Kiislamu, wanatimba visima, wanafanya hivi. Sheikh, sasa watu wakaghurika na wakaokotwa hapo. Najadi tu alikuja Kenya akawa amepewa security ile ya kisawa sawa kana kiongozi wa kiserikali. Alipofika maeneo ya posta pale, akasimamisha msafara, teremka chini, akaanza kuwapa watu mikono, hapa watu mikono, hapa watu mikono. Ukelele ukatokea, ona shujaa huyo shekhe, ona shujaa, rais mzima bwana ameteremka kwenye jigari la kisawasawa, akaata mabodyguard wake, akaingia katikati wa watu na akatoa mikono. Nani alofanya hivi? Ikawa ile ni maudhui makubwa sana Mombasa. Hakujua lililoleta maaribu yake. Sasa ndio hubainikiwa watu, hii, kumbe, na tayari kila kipembe tayari imezungukwa akida sahihi. Watu wataka wawe wamakinifu sana shekhe katika kutukua mambo. Mwasemaje pale Suleiman Rushd? Mwankumbuka mjamaa? Alifanyaje huyo? Si alitoa kitabu cha kufanyaje? Kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo sivyo? Sauti ya kwanza iliyotoka ni ya zawadi ya mwenye kumleta hayan kana au mayita, na ilitoka Irani. Subhanallah, ikawa umeona pana nchi ngapi bwana za Kiislamu, mbona hazikusema lolote? Hapa shekhe ndipo huu ndio msimamo. Hawakumakinika. Lakini zilipochunguzwa vitabu za asili zilizochungwa na alotoa fatwa hayo, hakuna tofauti yoyote kati ya aliyonena Suleiman Rushdi na aliyoyaandika yeye kwenye kitabu chake. Watu wamakinike kwenye mambo kama mlivyochangulia. Vitabu vimekusanya mambo, pana mema mengi, pana maovu mengi. Mambo ni ya kutujwa na watu kuwa na umakinifu. Mafumo, ukipata pambo La shetani kwenye jambo, utaliona lile jambo ni zuri mno kuliko lile jambo la sharia. Mifano mingi na nachelea nisende sana. Wasemaje ukikaa mwanamke kinyumba? Ndugu yangu, kukaa na mwanamke kinyumba wasemaje? Mimi ninavyojua kwa kule mashtaka tunayoyapata ni kwa kuwa maisha huwa shwari mno na mume huwa na miko hata katika kunena na katika kutenda. Sitaki nene la kumuuzi mrembo wangu, sitaki mtende la kumuuzi mrembo wangu. Na mrembo hivyo hivyo akawa hukupikia maladha wa taba min at'ami washarabi, hakuna tofauti yoyote. Subhanallah. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, sheitani amewapambia amali zao. Siku itakapopicha sharia kufunga ndoa, usiku wake maneno yatakuwa hugeuka katika kujibizana, nini limepicha la sharia. Ndivyo hivyo, usighurike. Ukipambiwa kwenye jambo ukaliona jema, subhanallah, ni hatari, waweza kufa bila ya toba. Twende kwa mubtadi, akasema faqad zuyina lahu suu amalihi, mtu wa bid'a amepambiwa amali yake, faraahu hasanan, akaiona ni njema. Kwa hivyo alipoiona amali yake mbovu kwa kupambiwa ni njema, fahuwa la yatub, hawezi kutubia. Kwa nini hawezi kutubia? Maadama yarahu hasanan, maadamu anaona analolitenda ni lipi ndugu? Ni jema, ni zuri. Yapulikeni sana ya maneno wanavyoni katika kufunga kikao chetu. Lianna awwala tauba kwa sababu toba ya kwanza alilmu ni mtu kujua bi anna fi'lahu sayyi'u, kwamba kitendo anachokichenda nkiovu, liyatuban minhu, ili apate kutubia. Lakini sasa wewe hukukifanya kile kitendo nkiovu, umekifanya nchema, kwa hivyo huwezi kupata mlango urahisi wewe kukubali kufanyaje kutubu, kwa kule kuona wewe unavyofanya ni uzuri. Tayib, waliannahu taraka hasanan ma'mura bi, na kwa kuwa ameacha jambo zuri lililoamrishwa, amra ijabin au istihsanin, amri ambao ni ya kulazimisha ama ya kupendekeza, liyatuba wayafalahu, ili apate kutubia na yatende. Famadama yara fi'lahu hasana, maadamu anaona kitendo chake ni chema, wa huwa sayyi'un, na hali ya kuwa ni kiovu, fi nafsi al-amr fa innahu la yatub, hawezi kutubu kabisa. Lakini angalia wanavyoni namna walivyokuwa na insafu. Walakinna taubata minhu mumkinatun wa waqi'a, toba kwake yawezekana, atakaporudi nyuma kutubu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Bi an yahdiyahu Allahu wa yurshida, kwa Mwenyezi Mungu kumuongoza na kumpa uongozi hata na kumpa miongozo, hata yatabayana lahu alhaq, mpaka imbainikie haki, kama hada subhanahu wa ta'ala man hada min alkuffari wal munafiqin. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema inna ahla albid'i sharru min ahli almaasi ashahwania, watu wa bid'a ni shari kuliko watu wa maasia ya shahwa. Waqala, kisha akasema inna tahdhira alummati min albid'i walqailina biha wajibun biittifaqi almuslimin, wenye kutahadharisha watu umma na bid'a na wenye kuizungumza bid'a, hilo jambo ni wajibu kwa itifaki ya Waislamu. Bali akasema inna ahlal bid'a, watu wa bid'a, dhunubuhum, dhambi zao, tarku ma umiru, ni kuacha waliloamrishwa, minattibai sunna wa jamaati almu'minin, katika kuifuata sunna na jamaa ya waumini. Kwa hivyo wameacha waliloamrishwa. Inna ahlal maasi, watu wa maasia, dhunubuhum, madhambi yao, fi'lu ba'dhi ma nuhu anhu, ni kufanya baadhi ya yale yaliyokatazwa, min sarikatin, kutokamana na kuiba, au zina, au shurbi khamrin, au akli mali liyatim. Ufafanuzi mfupi alioeleza Ibn Taymiyyah. Sasa ufupishi, angalia huyu kusema Iblisi apenda bidaa zaidi kuliko maasia. Angalia mwenye kufanya maasia hufanya akiwa na tahadhari ya hali ya juu, kwa kujua kwamba kuwa hili ni la maasia. Wakati unatoka wewe enda kuzini kwenye nyumba ambayo wajua ukienda matlaba yako utayapata, huendi nzima mzima jaharan shahra bila, hapana. Utaenda kwa tahadhari ya hali ya juu kama mwizi alokomaa duniani kuiba. Utaenda utakapofika sasa nyumba ndiyo hiyo, wallahi utapiga breki kwanza kwa hatua 5. Utazame kulia, utazame kushoto, utazame chini, juu hutazame.
Manake hukuweka kwamba kuwa idara inakutazama huko. Wewe ogopa usionekane na macho ya wanadamu. Suala langu liko kwenye tahadhari ulionayo katika kuzunguka kila upande. Una tahadhari ya nini? Una tahadhari, nataka nisionekane mimi, nifanyeje? Kuingia hapa ukiitakidi kwamba kuwa unaoyafanya makosa, ndivyo sivyo? Lakini wasemaje mtu wa bid'a? Mtu wa bid'a hana tahadhari, hajifichi katika kufanya jambo. Kwa nini? Kwa sababu sema hivi ninavyofanya mimi nini ni sawa, sina wasiwasi wowote. Sasa ndio anabaki na ile sawa, toba ikafungika, hana wakati wa kurudi nyuma, mara akatoka duniani bila kutubia. Kwa nini? Kwa sababu itikadi yake na lile alilopambiwa aona kwamba kuwa ni sawa. Ndugu zanguni, huyu ndiye Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad ataka kuandamwa, na kuandamwa kwake ni mtu kujitahidi katika kuhuisha kwenye alilolisema, mtu ajitahidi nalo, kwenye alilolitenda hivyo hivyo, kwenye alilolikubali kimaneno ama kivitendo, kwa kiasi alichokuwezesha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika ucha Mungu kaambia mcheni Mungu kwa kiasi munachoweza, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kiasi tunachoweza. Watu wakiwa na nia hiyo, biidhnillahi taufiki itapatikana, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa yote inshallah. Nimechagua biidhnillah kwenye mada zitakazofuata hii aya, enyi mulioamini, awajiliapo fasiki na jambo lolote, ichunguzeni hiyo habari, musije mukatukua hatua kisha mukaja mukajuta kwa kudhihiri kinyume na hatua mulizozichukua, kwa sababu ya haraka ya kuamini jambo na haraka ya kutukua hatua ya mambo. Huu utakuwa ni muhadhara wa mbele ya safari. Kabla ya kuinuka kwenye meza hii, kwanza na washukuruni nyote kwa kunipa masikizi yenu kwenye muhadhara kama huu. Na mimi ni mwanadamu kwenye yote niliyoyazungumza. Yako yaliyopita yakawa yako katika sawa, na yako ambayo yaweza yamepita yakawa hayako katika sawa. Wewe ulonisikiliza ndio uloweza kukagua hapo, kwa sababu ndio mwenye umakinifu katika kuniandama kila nililolisema. Na kuna zala cheleza za ulimi pia hizi hupatikana. Basi ikiwa kweli tuna pendo la usalafia na pendo la manhaju salafia sahiha, basi pale ambapo uliona kwamba kuwa ni makosa, kabla sijapanda gari unaambia shekhe, njoo tukae pahala fulani kadhaa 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 kadhaa, wallahi nitafurahi mno. Lakini nikirudi nikisikia kanda imepeperushwa, hatoa kanda nipeperushe, sina wasiwasi. Ukigonga tagonga, ukipiga nitajibu kabisa. Kisha tunaacha sasa. Hii ndiyo manhaj, wasikilizaji ndio watagawanya mambo. Kwa kuwa la nampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Billahi, leo mimi nimehusisha zawadi nikijua kwamba kwa zawadi hii itamfaa, imfae na waumini, na kila ambaye ataona kwamba kwa eti nina uadui mimi na ndugu yangu nimpendaye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, awe ni kama ile kasarabi mbiqia yahsabuhu dham'anu, iwe mambo yamempita shekhe, mambo hakuyaelewa yeye, hubarikia tutofautiane na hatutofautiane, iwe hungeuza Mwenyezi Mungu iwe ndua ya kutufanya sisi tushirikiane ila akhiri lahadhatin min hayatina. Na kitoa kitabu hichi Al-Qayyima kwa jina Albid'atu wa atharuha fi fasadi al-aqidati wa tasawwur al-islam, kilichokaliwa chini na madoktori zaidi wa wanne hapa, ambapo matunda yake mutayapata wakati Sheikh atakapodondoa yaliyomo ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mpendelee mwenzako unalolipendelea nafsi. Na vile vile tunafundishwa kitu kinachoitwa al-ithar. Ithar ni kumtanguliza mwenzako kuliko kujichanguliza wewe mwenyewe. Na walladhi rafa'a as-samaa bila amad, kitabu hiki nimeahidiwa nitaletewa chengine.
Hiki ambacho ndicho pekee kwenye maktaba yangu nimekichukua kwa roho safi, nikiitakidi kwamba kwa itakuwa zawadi kubwa kumchanguliza mwanzo kwa ndugu yangu, mimi kungojea kitakachokuja, kama kitakuja, na kama hakitakuja itakuwa amesimama pahala kutuwakilisha sote tunaipenda sunna sahiha biidhnillahi karim. Ndugu yangu, mimi nakupa hichi kitabu li ajli llah. Barakallahu fik.
Takbir.
Jazakallahu khairan jazaa wa jazakumullahu khairan. Mwenyezi Mungu atuwafikie sote na atujalie yote tuliyoyatenda ni katika mizani ya wema wetu siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikhana Ali Bahero khair aljaza. الحقيقة أن المحاضرة كانت قيمة، لقد أبدعت يا شيخنا وكفيت ووافيت. Ila mimi ningetumia dakika mbili insha Allah katika kufafanua jambo moja ambalo Sheikh amepata kulizungumza, pengine wengi wenu mtakuwa hamjamuelewa anakusudia nini. Nimekuwa ni mtu wa kutembelea sana Kenya, takriban nakumbuka sasa ni miaka mitatu kila mwaka nimekuwa ni mwenye kupata mwaliko wa Waislamu wenzangu katika nchi ya Kenya. Sheikh Bahero kuonana live mimi na yeye tumeonana katika jiji la Nairobi, japokuwa yeye ni mkazi wa Mombasa, lakini nilikuwa nikimfahamu kupitia katika darasa zake mbalimbali ambazo nazishuhudia na kuzisikiliza, ikawa zinanitosha kabisa kumjua ni mtu wa aina gani. Al-aqilu takfihi al-ishara, mwenye akili siku zote ishara zinamtosha.